Now, thank you for staying with us. Police in Mombasa have assured the Muslim community and residents of heightened security operations during the holy month of Ramadhan, which begins next week. Speaking during a security meeting with Muslim leaders, police said they will deploy both uniformed and plain clothes officers to work closely with the community in curbing juvenile gangs known for attacking residents with machetes. Mombasa Deputy County Commander Dafala Ibrahim warned that officers will not hesitate to use firearms if confronted by gang-wielding pangas.
Na wale vijana ambao wanatumia mapanga, wakati wowote tukikupata uko katika kitendo hicho cha kutumia panga, na sisi tutatumia sheria ile ambayo inatukubalia sisi na si nyingine, ila tutatumia silaha.
Kuna watu wengi sasa hivi ni wajane, kuna watu wengi ni mayatima, wameuliwa. Nani aliyowatia akilini hawa vijana? Wamewakata mapanga, wametoa roho zao. Ni nani aliyowatia akilini hawa? Ni nani aliyosimama katika community? Sasa hivi hatusimami tena na wenye mapanga, tunasimama na yule ambaye amekatwa yale mapanga.
We will stand with Mr. Nuno. Shoot to kill. Huyo ni mmoja, amehalifu wangapi, ametoa roho wangapi, amefanya vilema wangapi. Kwa hivyo hatutakubaliana na nyinyi na tutakubaliana na kitengo cha sheria, na sio kwamba ati tutawaunga wao kwa sababu ya kumuonea mtoto wako. Hatutamuonea. Tutakapopata ushuhuda kamili tutasimama na tutaenda kotini na hatutakubaliana hiyo kitu.
Mwaona watoto wenu tangu wadogo wakianza zile tabia, watu wakija kuwatafuta mwachukua vile vitu mwaficha, mwasema watoto wenu wako innocent. Alafu baadaye ina escalate hii tabia, ndio inakuwa mbaya. Twaishi kwenye mazingira ambayo hayana raha, hatuna raha. Twaona mtoto fulani ni mwizi na hatuwezi kusema kwa sababu tukisema inakuwa ni lawama. Lakini kwa sasa tumesema enough is enough, na hili hatutolikubali tena.
These are strategic places of doing business, and it cannot be jeopardized by a few gangs roaming around here and there.
Hiyo ni terrorist, and we shall deal with terrorists with the full force it deserves.
Now, the Wildlife Research and